Kutoka Samalu, by the way, niko na my brother Abi Kubanga. Mzee, inakuwaje?
Hayo kitu niambie.
Unyama
Alhamdulillah, mambo yanaenda.
kama kawa, naona mmepoa wana Konde Gang.
Ya, tumepoa sana watu wa Konde Gang, hatuna pressure.
Ushakuuliza yule Stani Bakora, sio kama leo kwa bondia zamani Stani Bakora yule.
Ya, inawezekana sababu sio kwangu mimi zile mzee. Naona masho zinamtoka sana.
Kuna mtu alichapika.
Alichapika sana lakini kwa sababu ya shobo zake.
Sio kama alipanga ile issue itokee vile nini au ni hakuna alilopangwa pale.
Haijapangwa. Haijapangwa. Yaani siku zote ukiangalia kapo ya Harmonize na Kajala imekuwa kama platform kwa watu wengine. Na nimeshawahi kuongea hivyo kwamba mimi nimemjua Juma Lokole kupitia hiyo kapo. Yaani mahusiano ya Harmonize na Kajala ndio nimeujua umbea wa Juma Lokole. Na ndio yeye alipata platform, alionekana kupitia hiyo kapo. Ya, kwa hiyo hata juzi kumuona ametokea pale na bango lake na nini, najua ni njia yake hiyo. Ya, ndio njia ambayo tumefanya sisi tumjue watu wengine.
Okay.
Ya.
So ni kawaida yake kwa kile alichokifanya.
Ya, ni kawaida yake. Kama unakumbuka kuna kipindi fulani alichukua mpaka speaker akawa anatembea nao mitaani. Anasema Kajala ameachika, Kajala ameachika. Wewe kumbukaje hiyo?
Ukumbuka.
Ya, na ili trend sana na watu wengine tukamjua Juma Lokole kupitia hiyo. Umeshanielewa? Kwa hiyo couple Harmonize na Kajala ni platform kwa watu wengine. Na ndio maana sisi tunaombea irudi kwa sababu kuna watu ambao wanapotea hatuwasikii kwa sababu hiyo couple hakuna. Lakini hiyo couple ikirudi watu kibao watawasikia.
Okay.
Yeah.
Kama nani mwingine amepotea baada ya ikapo kukaa kimya.
Wengi tu watakuja kujitokeza baada ya couple kuona imerudi kwa sababu sasa hivi bado haijarudi. Ilo vuguvugu tu, lakini mwenyewe umeona. Tayari Juma Lokole ushaanza kumsikia na ana trend sasa hivi mitandaoni, umeshaelewa. Before hapo ilikuwa trend, hana issue yoyote, ataongea kitu gani Juma Lokole watu wakamsikiliza?
Pamoja.
Yeah, pamoto sana mzee. Kwa hiyo anategemea kushine kupitia ile couple, yeah.
Okay. Sawa. Tell me about kitu kimoja. Harmonize mpaka hivi sasa amekaa kimya na Kajala pia amekaa kimya. Pengine hawa wawili kile kitu ambacho wamekifanya kina Mwijaku na mwenzake Stani, inawezekana Kajala na Harmonize walikuwa hawajui pia.
Yeah, hawajui kwani kile kitu kinahusu nini wao. Kile kitu amefanya DC na mashabiki wa Konde Gang pamoja na waandishi wa habari. Mwijaku nani Harmonize hahusiki hata kwa 1% wala Kajala hahusiki.
Okay.
Yeah.
Sawa. So tuseme Konde Gang sasa hivi mnazalisha content kwa baadhi ya watu.
Of course, yani Konde Gang ndio content, yani bila Konde Gang habari haziendi mjini, umeshanielewa ya. Na ndio maana watu wengi sana tunapambania Kajala na Harmonize warudiane kwa sababu Kajala na Harmonize wakirudiana na Instagram ndio inachachuka, umeshanielewa. Hata umbea unakuwa unanoga. Sasa hivi tuongelee umbea gani? Utaongelea watu ambao wamesizi hawana content, umeshanielewa. Hata ukisema muongelee nani Dai na yule mtu wake, hawana content zozote, umeshanielewa, hawavutii tena, sio story. Na ndio maana hata jana umeona amefanya show lakini sio story, yani hamna kitu ya.
Okay. Sawa, hakuna kitu. Diamond show yake jana ilikuwa ni babu kubwa, umeiona?
Show mbovu, babu kubwa wapi mzee wangu? Kwanza abadilishe muundo wa show. Show haina ubunifu cha kwanza, lakini pia mavazi ni yale yale, lazima wavae nguo nyekundu na nyeupe. Yaani kama mashetani fulani, kama mumiani, unajua jini fulani linaitwa mumiani. Ndio napendaga hayo manguo mekundu na meupe hayo, umeshanielewa. Kwa hiyo of course kwamba show ni mbovu, lakini kingine hajawahi kufanya hit song, yani international song ambayo imehit ameimba peke yake, haijawahi kutokea. Ukiangalia hata ngoma zote ambazo ana perform kwenye shows hiyo, unakuta ni zile ngoma ambazo ameshirikiana na watu. Umeshanielewa? Hajawahi kufanya hit song. Kwa hiyo hawezi kuwa msanii mkubwa, anashangaa anasema mimi wa Nigeria hawaniwezi, sijui nani hawaniwezi. Wewe utashindana na wa Nigeria bro, mtu anafanya ngoma mwenyewe na inaondoka worldwide. Watoto tu akina Lemo wanafanya ngoma peke yao na zinaondoka. Akina Ruger wanafanya ngoma peke yao na zinaondoka. Achana na kina Davido, akina Wizkid au tushawazoea. Wewe hujawahi kufanya international song peke yako ikaenda. Na kama umefanya mbona ufanye show? Yaani kwenye show mbona uimbi? Kila siku Yope, nyimbo ya Inos B bro. Yaani ile nyimbo Inos B sidhani kama imemlipa kama inavyomlipa huyu jamaa. Jamaa anaitumia sana ile nyimbo. Kuanzia kwenye kuimba, kwenye show anavyofanya, kila kitu. Hadi kucheza nini, kila kitu anakopi Inos B. Sasa kama pale jana amekaa anaimba nyimbo ya Inos B, ya nini sasa? Wewe ni msanii mkubwa, kwa nini uimbe nyimbo ya Inos B? Umeimba Shu, Shu sio sawa, Shu nyimbo yako, lakini pia ni collab. Koma Sava ni collab. Hajawahi kufanya ngoma ya peke yake ikaenda international. Umeshaelewa? Kila siku kwenye show zake anategemea Shu na ile nyimbo nyingine nini? Yope. Yope sio ya kwake. Umeshaelewa? Kwa hiyo short kwamba mimi kwa upande wangu naona show ni mbaya kwa sababu kwanza show yenyewe haina ubunifu, haina creativity, kila siku anacheza hivyo hivyo, yani kama show ya Akudo Impact tu. Hamna show pale bro. Umeshaelewa? Hamna show.
Kitu gani ambacho Diamond amekurudia sana kwenye ile show ambacho umekiona?
Mavazi. Ukiangalia show yake ile sijui ya Ureno ile sijui. Yaani show zake karibia zote lazima avae makoti mekundu na maswali meupe. Makoti mekundu na maswali meupe. Hey bro, hakuna nguo zingine za kuvaa. Si mbona wa Afrika kuna nguo kibao tu kacha, unaweza ukashonesha vitenge, unaweza ukavaa Kimasai, unaweza ukavaa nini, manguo kibao ya kuvaa ya kuonesha ubunifu bro. Lakini kila siku unavaa hivi hivi. T-shirt nyeupe na kikoti chekundu. T-shirt nyekundu na kikoti cheupe.
Swali nyeupe. Sio ndo anahisi kwamba hizo zinaonekana sana kwenye kamera, sijui, yani sielewi kwa sababu ni ushamba. Hata zamani ilikuwa tunadanganya na hivi kwamba kwenye video ukivaa nguo ya nyekundu, sijui nyeupe, una shine, unaonekana.
Kutoa koti fulani hivi.
Video inang'aa. Kwa hiyo jamaa ana ushamba huo mpaka leo.
Ah,
Ushamba wa kuvaa manguo mekundu, ushamba wa kizamani kwamba eti ndo unang'aa kwenye kamera. Ndio nini sasa? Kila siku madensa wanavaisha vitu vyekundu. Kwa nini watafutie vitenge?
Huo ni ushamba ule.
Ni ushamba. Kwa nini watafutie vitu vyekundu? Kwa nini wasivae full jeans? Kwa nini wasivae nguo? Nguo ziko nyingi, ubunifu uko mwingi bro. Kila siku unatuonesha kitu. Yaani ukiangalia show bro, nenda ka download na ile show ya nani. Kaangalia na ile show aliyofanya Portugal, sijui alimbaga saa 6 mchana ile. Kuna show kama 4 3 ziangalie zote za international ambazo amevutwa vutwa kwenye show za watu. Angalia wamevaa nguo gani. Angalia hata ile Chris Brown ile walivyoenda South Africa kwenye birthday si nani kwa Jason Derulo. Angalia ni nyekundu nyeupe, nyekundu nyeupe. Bro, nyekundu na nyeupe tu. Kama duniani hapa kuna rangi mbili tu basi. Au hizo rangi ndo zinafanya mtu anashine? Au ndo rangi zako za kichawi? Labda ndo umeambiwa na mganga kwamba ukivaa hizo rangi, ukivaa hizo rangi madensa labda ndo show yako itakuwa ina shine. Kila siku ni nyekundu, nyeupe, nyekundu. Vaa vitu, nguo ziko nyingi, ubunifu upo, umeshaelewa, kuna mavazi ya kisasa unaweza ukavalisha madancers wakapendeza, umeshaelewa? Yeah, kwa hiyo kila siku unavalisha hivyo, hamna kitu pale. Show mbovu kwa upande wangu, show mbovu, hana nyimbo ya kuimba kwenye show, ana international song aliyoimba peke yake. Umeshaelewa? Alafu unataka kushindana na Nigeria, unataka kushindana na kina Harmonize. Harmonize anaweza kaimba single again pale na watu wakamuelewa.
Watu wanasema sasa kama Harmonize na Single Again is a national, kwa nini sio yeye akawa Diamond?
Sasa Harmonize na P Diddy wapi na wapi? Sisi tunaangalia nani na uhusiano na kina P Diddy bana. Umeshanielewa ndugu yangu? Harmonize angekuwa na ushikaji na kina P Diddy ungemuona pale. Hivyo vitu si network. Yeah, hivyo vitu network.
Kwa hiyo Diamond ameperform kwa sababu ya network.
Ana network kubwa, yeah. Diamond ana network kubwa.
Sio mafanikio yake, jitihada zake.
Ana mafanikio yoyote bana, analazimisha tu, ana network kubwa na watu kama hivyo akina P Diddy akina nani wanaweza kumchomeka kumtafutia ma content ma show kama hayo, umeshanielewa. Ana show yote kubwa aliyofanya pale.
Kwa hiyo sio jitihada zake, ni connection.
Ni connection tu bro. Sasa jitihada ni jitihada gani au kuna kitu gani kikubwa ambacho amekifanya mpaka watu wamuite pale? Kama sio kwamba mambo ya kuongaonga na nini na nini, ili mradi mtu aonekane mkubwa, anafanya show hata kwa dola 20,000 ili mradi uonekane mkubwa. Umeshaelewa? Yeah, yule yuko tayari afanye show kwa dola 20,000. Anawaambia nilipeni tiketi za ndege kuja na kurudi, nilipeni hoteli, shughuli imeisha.
20 sio ndogo lakini.
Dola 20,000 si milioni 40 na kitu tu hapo. Sasa dola milioni 40 ndio kutoa hapo kupelekea kwenda kufanya show.
Banga wewe unayo.
Sasa dola 20,000 hata kama sina, lakini naweza nikafanya mitikasi nikaipata. Yaani dhamana hiyo ninayo ya kupata dola 20,000.
Kwani Harmonize lini mnamuona yeye anaweza akaperform pale CAF?
Harmonize hakuna lazima perform kafu. Show sio kafu tu. Show ziko nyingi kubwa mzee.
Lakini wasanii wetu wakubwa wameperform pale.
Wasanii wakubwa wote wa perform pale wapi? Wapo wasanii ambao tujue kuona wameperform.
Rema, Ruge, Burna Boy, Davido, Wizkid. Nice Kiss Daniel ndio hajaperform tu.
Kwa hiyo Kizz Daniel ni mdogo. Tiwa Savage ni mdogo.
Ah, okay, ndio washa perform kana P Square.
P Square ni mdogo. Kila kitu kina wakati bana. Huyu show zake anaongaonga, hamna show yoyote ya maana kufanya. Sasa kama umeenda pale umeenda kufanya show afu umeimba nyimbo ya NOSB, kwa nini asiitwe NOSB mwenyewe? Wewe umeenda pale umeenda kufanya show afu umeenda kuimba nyimbo ya NOSB. Kwa nini asiitwe NOSB mwenyewe? Ndio ujue kwamba hapo kuna mchele mchele, kuna connection fulani inafanyika. Umeshanielewa?
Sasa Abi, mbona kama una chuki na Diamond?
Sina chuki, mimi naongea ukweli. Itapofikia tu kwamba jamaa amekuwa amefanya vitu vikubwa, mimi nitakubali tu, nita appreciate. Lakini kwa sasa hivi sina chuki, naongea reality. Umeshanielewa?
Akifanya kitu gani kikubwa Diamond utampa appreciate yake?
Atoe ngoma ya peke yake alafu hit. Au kama vile alivyofanya collab na Jason Derulo, Jason Derulo aje ampost na amtagi. Nilishawaambia Jason Derulo ukifanya naye kazi nataka ufanye naye na video.
Namtagi bwana.
Hajawahi kumtagi, hajawahi kumtagi.
Ndio Lula wala.
Tuingie hapo kwenye page ya Jason Derulo. Hajawahi kumtagi, hajawahi kumtagi na hawezi kumtagi wewe tafadhali bwana.
Kwa nini asimtagi?
Atamtagi yule kwa nini sasa? Sasa na ni gani yule kusema Jason Derulo amtagi? Unataka Jason Derulo ajishushe? Sababu Jason Derulo siku akimposti Sadala alafu akimtagi maana yake ndo ameshuka kabisa. Ala, wanafikiri wasanii wa Marekani wanakurupuka kurupuka. Ndio maana nakwambia Marekani kugumu. Nafikiri kugumu.
Lakini Kilosa alimtag Diamond kipindi kile.
Hajawahi kutagiwa na msanii yoyote wa Marekani.
Ah, tena mate chini.
Hajawahi kutagiwa na msanii yoyote wa Marekani. Anapostiwa Insta story, shughuli imeisha. Hakuna msanii yoyote wa Marekani aliyewahi kumtagi. Angekuwa pale sasa hivi, unafikiri msanii wa Marekani angekutagi utakuwa pale sasa hivi? Hajawahi kutagiwa. Nyimbo yenyewe Alicia Keys alifanya kwenye album, kaimba nyimbo ya mwisho, kipande cha mwishoni kabisa.
Sekunde ngapi?
Kidogo, kina sekunde 4 si sekunde 5. Wao wasanii wa Marekani unawajua kwa dharau wewe. Wasanii wa Marekani wamwangalia.
Okay.
Yaani wasiwaangalia wasanii wakubwa kina Davido, kina Wizkid wakawa wamwangalia huyu. Ana kitu gani alichokifanya? Kuimba Kiingereza hajui.
Lakini tumemsikiza kwenye albamu ya YJ.
Hakuna sehemu yoyote aliyopita akafanya. Sasa katika nyimbo mbovu ndo hiyo. Nini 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 sisi do it for them.
Asante Mungu.
Nini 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 sisi nini dem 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 dem. Yeye jamani muongo.
Lakini mimi naibia siri watazamaji, nikijaga wako nakutaga unaimba hiyo.
Ah, sio jamani muongo sana. Hata Kiingereza chake ukiangalia ni cha uongo uongo, anadunda dunda tu.
Wewe unaipenda nini ile? Lakini ile nyimbo unaipenda. Lakini nyimbo unaipenda.
Sisi I do for them.
Me I don't fear them.
Ah, jamani sound sana. Hamna kitu anachokifanya bana ndugu yangu.
Lakini nyimbo unaipenda kwa sababu ya IJ.
Fix fix tu, fix fix tu. Sijui kwanza ile nyimbo mimi nasikia kipande silikuwa nakiona tu Instagram watu wanakipost post. Sijui kusikiliza hiyo nyimbo.
Okay. Sawa.
Umeshaelewa?
Naomba nikuchallenge kwa haraka haraka. Nyimbo ya Harmonize na Bob Shmurda ina views ngapi YouTube?
Si hapo kweli umeweza kuni challenge. Sijaangalia mara ya mwisho ilikuwa ina ngapi. Kiukweli kabisa sijaangalia.
Lakini haijaondoka.
Imeondoka, isiondoke vipi?
Ina views wachache, hata milioni 10 haijafika.
Ah, kwa lazima ifike milioni 10 ndio nyimbo iondoke. Sisi bongo sisi tunataka ifike milioni tu. Sisi bongo bongo tunajua ngoma ya YouTube ikifika milioni ndio imeondoka. Milioni 10 kwa nyimbo zote ndio zimefika milioni 10. Ah, hakuna.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa kumalizia, my brother Abi Kubanga, neno lolote na ushauri wote wa kumpa Mwambino kwenye show zake. Sasa mpe ushauri, si Mtanzania mwenzetu, tunataka afike mbali, basi mpe ushauri Mwambino.
Yeah, of course. Abadilike, awe na creativity, afanye nyimbo zake, ajiamini. Imba tu la salama. Imba tu sijui ngoma gani, my number one, imba nyimbo zako ambazo umeimba mwenyewe, umeshanielewa. Sio unaimba nyimbo za watu. Hapo unatuaibisha. Alafu unakaa mbele za watu unasema wewe msanii mkubwa, msanii mkubwa unaimba yope. Hivi Davido anaweza kapanda hapa kwenye show akaimba nyimbo aliyomshirikisha mtu?
Yo pay mapesa yo.
Ah. Kila siku unaimba nyimbo ya mtu bro. Alafu unatuambia wewe msanii mkubwa, uone kama unatutia aibu wa Tanzania. Jamaa sisi tunaonekana wa Tanzania tunategemea nyimbo ya mtu kuperform kwenye show za watu. Kwa nini usiimbe nyimbo zako? Imba nyimbo zako, wewe tuamini kwamba ni msanii mkubwa na watu wanakuelewa, watu wanakusikiza.
Okay.
Wewe unaimba yope, yope sio nyimbo yako bro. Kila siku unaimba yope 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 yope. Kwa hiyo abadilishe creativity, abadilishe ubunifu kwenye stage, style ya mavazi, style ya kucheza, umeshaelewa. Lakini pia aache kuimba nyimbo za watu. Yes, anasema msanii mkubwa, aimbe nyimbo zake.
Okay.
Yeah.
Sawa, Abi, mimi nakushukuru kwa time yako my brother.
Haina noma mwanangu Casemiro, karibu sana.
Mali tumeua.